Kuna watu kwenye maisha kwa sababu ya kuogopa kushuka wanatengeneza hofu kwa watu ili wao wazidi kupaki juu, wazidi kupanda juu, wazidi kuwa watu wakuu, huku wenzao wakizidi kushuka na kuporomoka. Lazima ukumbuke na kujua kwamba hapa duniani kila mwanadamu alipewa kipawa chake cha tofauti. Mwenzako anaweza awe na kipawa fulani, lakini wewe umepewa kipawa chako wewe mwenyewe. Yeye anachokifanya si mpaka ufanye hicho hicho, lakini kwa hicho hicho ulichonacho una uwezo wa kuwa nyota ukafika mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwa hiyo asije akawepo mtu wa kukudharau, kukupuuza, kukunyanyasa, kukuonea na kukuona ni mtu ambaye huwezi ukafika mbali ukawa nyota na mtu namba moja hapa duniani, eti kisa yeye amepewa kipawa fulani na wewe anakutengenezea hofu na mashaka na kuishi maisha ya kumtegemea yeye kama Mungu. Maisha hapa duniani usipoweza kuanza kupanua mbawa zako, ukianza kusoma maandiko matakatifu, ukaanza kumtafuta Mungu na kuzijua siri za kwenye maandiko kwamba wewe umezaliwa kutawala bila kutawaliwa, na kupa hakika hapa duniani usipozijua siri, kila siku utaishi chini ya watu, kila siku utaishi kulingana na maisha ya watu, kila siku utaishi kulingana na maono ya watu, na wewe unaacha maono yako, nguvu zako, ukuu wako, baraka zako, lakini unashindwa kufanya jambo la maana hapa duniani. Maisha hapa duniani usikubali kila siku kuwa ni kivuli. Maisha hapa duniani usikubali kila siku kuwa unafuata mikia ya watu wengine. Maisha hapa duniani unao uwezo wa kuchanua na wewe ukawa ni mtu ambaye utafanya mambo makubwa na kubadili historia ya maisha yako. Kuna watu kwa sababu ya imani fulani wamewateka watu, wamedumaza watu, na leo hawawezi wakafanya jambo kwenye maisha kwa sababu wanatembea na hofu na mashaka ya kifo, hofu na mashaka ya kupoteza, hofu na mashaka ya kuzidi kutegemea vitu vyao kama Mungu wao. Maisha hapa duniani usipokubali kuchanua, usipokubali kumwamini Mungu, ukaamini neno, ukazidi kufanya jambo kwenye maisha kila siku, utaishia njia panda. Maisha yako usikubali kila siku kuwa ni kivuli na mtu asiye na malengo na maono hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.